Yeah, bwana dada wa taifa, bingwa la umbea, namzungumzia Mange Kimambi ameweza kutoka live mara ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza na kuweza kuweka wazi juu ya hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kwa muda sasa kuhusiana na Zuchu pamoja na record label yake, yani management yake ya Wasafi, lakini pia penzi lake yeye Zuchu pamoja na msanii ambaye ndiye CEO wa WCB Wasafi Record Label, lakini pia CEO wa Wasafi Media and Wasafi Bet, namzungumzia Diamond Platnumz. So Mange Kimambi bwana, kama ilivyokuwa kawaida yake, amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akijitokeza na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mastaa, watu mbalimbali, celebrities na watu wengi maarufu kuhusiana na siri nyingi ambazo tumekuwa hatuzifahamu, lakini yeye amekuwa akitumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuzungumza na kukata kiu ya watu wengi ambao wamekuwa wakitamani kufahamu stori nyingi za nyuma ya pazia ambazo watu wengi wamekuwa hawazifahamu. Na sehemu pekee ambayo Mange Kimambi amekuwa akiitumia zaidi kwa ajili ya kutoboza hizo taarifa alikuwa akitumia mtandao wa Instagram, lakini mara baada ya mtandao wake huo wa Instagram kuweza kufungiwa kwa kutokana na matumizi mabaya ambayo alikuwa akiyatumia katika mtandao huo wa Instagram, sasa hivi amehamia TikTok bwana, na kule TikTok amekuwa akiingia live mara kadhaa na kuzungumzia kuhusiana na tetesi mbalimbali, lakini pia kusanua watu na kuvujisha baadhi ya connection za mastaa na kutoa siri mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, lakini watu wanashindwa kujua ufafanuzi ama wanashindwa kujua ukweli ya juu ya mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, au sio bwana? So Mange Kimambi ameweza kuruka live kupitia mtandao wake wa TikTok, yaani TikTok live yake, na kuweza kuserua na kuseruka mambo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na msanii Zuchu na Diamond Platnumz. Kwanza akaweza kutuelezea kuhusiana na vile ambavyo chanzo kikubwa cha Zuchu kuweza kugombana na Juma Lokole, lakini pia akashangazwa kwa Juma kwamba ni kwa nini Juma amekuwa akimdisi Zuchu wakati yeye ni kwanza Zuchu ni mke wa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu ni mwanamke alafu yeye ni mwanaume. Yani inawezekana vipi Juma Lokole akataka kushindana na mwanamke? Lakini pia sio tu mwanamke, ni mke wa bosi wake, yani Diamond Platnumz ndio mmiliki wa Wasafi FM na Wasafi TV kwa maana ya Wasafi Media kwa ujumla. Sasa Juma Lokole pia anafanya kazi pale Wasafi FM chini ya kipindi cha Mashamsham. Sasa inaelezwa kwamba chanzo kikubwa cha Juma Lokole kuweza kugombana na Zuchu ama Zuchu kuweza kupaniki na kumnunia Juma Lokole, na Mange Kimambi amesema kwamba imekuwa ni utaratibu wa Zuchu kununa nuna, lakini pia Juma Lokole naye kuwa na tabia fulani hivi design kama vile sio za kiwanaume, yani kuna namna fulani naye anakuwa anajinunisha nunisha kama ambavyo wadada wengi huwa wanafanya. Sasa nikuletee chanzo ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza kuhusiana na ni kwa nini ama ugomvi ulianzia wapi kati ya Bi Zuhura ama Zuchu kuweza kununiana na Juma Lokole. Bwana Mchongo Mange Kimambi aliutoa na kusema kwamba ilikuwa ni siku ambayo Juma Lokole aliweza kuposti clip ya ama picha ya mama yake na Zuchu kupitia mtandao wake wa Instagram na kuzungumzia kwamba ni kuna namna ambavyo Bi Khadija Kopa anafosi ama analazimisha iwepo ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu, kitu ambacho mara baada ya Zuchu kuweza kukiona kile kitu ndipo ambapo aliweza kukasirishwa na lile jambo. Ni kama vile kuna namna ambavyo kwanza mama yake mzazi Khadija Kopa ambaye ni mama wa Zuchu ameweza kudhalilishwa kuhusiana na hiyo clip ambayo Juma Lokole ameweza kuitoa, lakini pia ni kwamba vile Juma kuna namna ambavyo anayaingilia mahusiano yake yeye na Zuchu, na kwa nini anayaongelea mpaka kufikia hatua ya kuweza kuonekana kama vile Zuchu ama upande wa Zuchu ama upande wa kikeni wamekuwa wakilazimisha hii ndoa iwezi kutokea, yani Diamond aweze kumwoa Zuchu. Ni kwamba kwa nini Juma Lokole amekuwa akiling'ang'ania hili? Hilo ndilo ambalo la kwanza Mange Kimambi ameweza kutusanua kwamba kwanza tujue chanzo cha ugomvi, alafu baada ya hapo akaendelea kwa kuzungumza kwamba baada ya pale waka Wakayaongea wakayamaliza as a family, lakini pia yakaisha yale, lakini Juma inaonekana hakuishia pale, yani akaendelea tena kupiga zile figisu figisu hapa na pale. Wakati mwingine anatumia kipindi cha Mashamsham, wakati mwingine anatumia Instagram account yake kwa ajili ya kuweza kuliboost hili jambo, lakini pia kulizungumzia katika njia ambayo sio nzuri, kiasi ambacho Zuchu amekuwa akikasirishwa. Lakini pia hata lilipokuja kutokea swala la Sara wa Diamond, Sara wanenda kamwambie vitu kama hivyo, ni kwamba Juma Lokole amelipambania sana lile swala kwamba aonekane Sara ndio ambaye anapendwa, kiasi ambacho watu wakaweza kuweka maswali kwamba huenda ikawa Juma Lokole anatumiwa na mama yake na Diamond, kwa maana imekuwa ikizoeleka kwamba mara nyingi mama Diamond imekuwa akizungumzwa kwamba ndiye amekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kumsimamia mtoto wake kwa kuhusiana na mahusiano yake, na amekuwa akiingilia kati na nini na nini, yani kwa maana mama Dangote ndiye ambaye anaamua nani ni nani ama nani na nani ambaye anaweza kawa mkwe wake. Lakini pia wengine wakawa wanamhusisha Esma na nini, stories zikawa ni mingi sana kuhusiana na kile ambacho ilipokuwa kinaendelea. Sasa kwa hili lengine ambalo pia amelirudia tena juzi ni kama vile Zuchu ndipo ambalo akazidi kupaniki zaidi, na inaelezwa kwamba Zuchu yuko na ugonjwa wa pumu, yani anapokuwa anapata hasira basi kuna namna ambavyo anapaniki na nini, yani anakopo hayuko sawa kutokana na aina ya ugonjwa aliokuwa nao, yani ana ugonjwa wa pumu. Sasa Mange Kimambi akatuelezea hayo na kutusanua vitu vingi sana ambavyo aliweza kuzungumza kupitia TikTok live yake kuhusiana na haya ambayo yanaelezwa pale, kiasi ambacho sasa Juma Lokole naye akaonekana kama vile kununa ama kususa, kama ambavyo nimekwambia kwamba huwa naye ana vitabia tabia vya kununa nuna kama labda mtoto fulani hivi wa kike ama namna gani. So naye akawa amenuna na kusema kwamba anatangaza kuacha kazi Wasafi na nini na nini, lakini hatujaona akiacha. Sasa wapo ambao wadau wanazidi kusema kwamba inaweza ikawa ni kiki, lakini Mange ametuhakikishia kwamba hii issue iko serious na Zuchu ni kweli amepaniki na Zuchu amemnunia Juma Lokole, yani ile hii ni serious way, japokuwa mara ya kwanza waliweza kama vile kushushiana mapanga, lakini pia kusema kwamba kila mmoja amemsamehe mwenzake, hawana tofauti, basi maisha yaendelee kama kaka na dada, kama ndugu ambavyo walivyokuwa wakishirikiana since day one. Na Juma Lokole pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanalipromote penzi la Diamond na Zuchu, lakini ghafla ikatokea kwamba vile ni kama vile amelipuuzia, na hili kuweza kulipuuzia na kuacha kusapoti haya mahusiano ni pale ambapo Zuchu aliweza kumpiga beat kwa ile mara ya kwanza ambapo aliweza kumposti mama yake, na ambapo Zuchu aliweza kukasirika kuhusiana na lile jambo. So ndipo ambapo pale tofauti zao zikaanza kujionyesha rasmi na Zuchu akampiga stop kuweza kuhusiana na mahusiano yao, licha ya kwamba Juma Lokole mwenyewe alikuwa akiendelea kuyasupport na kuweza kuyamaliza, lakini pia hizo tofauti zao pale. Lakini baada ya hapo ndipo ambapo ugomvi ulichechamaa na kuendelea kushika kasi mpaka hii leo, na mpaka sasa hivi hawa wawili ninavyozungumza ni hawaongei na hawaongei kweli, na sidhani kama utamwona tena Juma Lokole akaendelea kuposti ama kuzungumzia kati vitu ambavyo vinamhusu Zuchu. Utaona hata kazi za WCB Juma Lokole amekuwa akiposti ama akisupport kazi za Mbosso, Lavalava, Diamond na nini, lakini kwa Zuchu siku za hivi karibuni huwezi ona yani hata albamu yake na nini huwezi ona Juma Lokole akiwa amesupport na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa katika mitandao ya kijamii. So Mange Kimambi ameweza kupiga story na mashabiki wake na kusanua vitu vingi sana, lakini pia mimi nikaona sio mbaya bwana, aliwezi kunipita hivi hivi bwana, lazima nije kujaribu kushare na wewe ili uweze kupata kujua ukweli wa kile ambacho kinaendelea huko. Sasa nataka na wewe nisikie ukisema una kipi cha kumwambia Juma Lokole, lakini pia una kipi cha kumwambia Zuchu na Diamond Platnumz kuhusiana na hiki ambacho wamekuwa wakihusishwa kuachana, kurudiana, kuachana, ugomvi na nini, na huyu Juma Lokole kuweza kuhusishwa kuwepo hapa kati. Je, kuna nini kati ya Juma Lokole na Diamond Platnumz ama kuna kitu gani kinachoendelea pale katika record label ile ya WCB Wasafi? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimekusanua nacho leo, mdau wangu wa Perfect Bongo TV.
Ili uendelee kuwa karibu na kukaa kijanja zaidi na chaneli yako hii pendwa kabisa ya Perfect Bongo TV. Lakini pia kwa wewe bado huja subscribe, basi wakati wako ni sasa, hujachelewa mzee. Yani cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kuendelea kupata burudani, lakini pia exclusive mbalimbali, matukio na vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kusubscribe, like na comment na kushare, na utakuwa umetisha zaidi.